Taarifa hii ni ya robo ya pili ya mwaka wa fedha 2021 na hivyo imejumuisha taarifa ya mapato yaliyokusanywa na vyanzo mbalimbali vya halmashauri kuanzia Julai hadi Desemba 2020. Taarifa hii inaainisha jinsi gani ambavyo vyanzo vikuu vimechangia katika halmashauri ikiwemo 10% za mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hali ya ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zote. Ndugu wanahabari, kwa mwaka wa fedha 2021 halmashauri zilipanga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 814.96 kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani. Katika kipindi cha Julai 20 hadi Desemba 2020, halmashauri zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 381.27 ambayo ni sawa na 47% ya makisio ya mwaka. Itakumbukwa kwamba bajeti ya makusanyo ya mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa iliongezeka kutoka shilingi bilioni 765.483 kwa mwaka wa fedha 19/20 hadi shilingi bilioni 814.96 katika mwaka wa fedha 2021. Uchambuzi wa taarifa za mapato ya vyanzo vya halmashauri katika kipindi cha Julai to Desemba 2020 umeonyesha uwepo wa ongezeko la mapato yaliyokusanywa kwa kiasi cha shilingi bilioni 24.5 ikilinganishwa na kiasi kilichokusanywa katika kipindi kama hicho cha Julai to Desemba 2019. Kwa katika kipindi hichi ukilinganisha na kile kipindi cha mwaka jana wakati ninatoa taarifa, kipindi hichi kumeongezeka jumla ya shilingi bilioni 24.5 ambao ni sawa na 7%. Aidha, katika kipindi hiki halmashauri ya wilaya ya Momba imeongeza jitihada katika ukusanyaji wa mapato ukilinganishwa na kipindi kama hicho. Katika kipindi cha Julai to Desemba 2020, halmashauri ya wilaya ya Masasi iliyoko mkoani Mtwara imeongoza kwa kukusanya mapato kwa 88% ya makisio yake ya mwaka, na halmashauri ya wilaya ya Kishapu na Longido zimekuwa za mwisho kwa kukusanya chini ya 20% sio yake. Lakini halmashauri ya Kishapu na halmashauri ya Longido, hizi halmashauri zimekusanya chini ya 20% ndani ya miezi 6. Katika kuzipima halmashauri zote kwa kigezo cha wingi wa mapato, yani pato ghafi, halmashauri ya manispaa ya Ilala imekusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi bilioni 30.67. Kwa hiyo kwa kipindi hichi halmashauri ya Masasi imekusanya kwa wingi wa asilimia, lakini kwa pato ghafi halmashauri iliongoza kati ya halmashauri zote 185 ni halmashauri ya manispaa ya Ilala iliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, halmashauri ya Itilima na halmashauri ya Longido kama nilivyosema awali zilikusanya kidogo, lakini halmashauri ya wilaya ya Itilima ilikusanya mapato kidogo kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi milioni 324.89. Kwa hiyo kwa kipindi hichi cha miezi 6 halmashauri ya wilaya ya Itilima imekusanya shilingi milioni 324.89. Hali ya ukusanyaji wa mapato wa vyanzo vikuu vya mapato ya ndani. Ndugu wanahabari, vyanzo vikuu vya mapato ya ndani katika halmashauri vinatambuliwa kutokana na asilimia ya uchangiaji wa kila chanzo katika jumla ya mapato yote ya ndani ya halmashauri. Kutokana na uchambuzi wa taarifa ya ukusanyaji wa mapato ya ndani katika kipindi cha Julai to Desemba 2020 imebainika kuwa vyanzo vikuu vya mapato ya ndani ya halmashauri ni ushuru wa huduma, yani service levy, ushuru wa mazao, yani produce cess, ushuru wa leseni za biashara na mapato yanayotokana na uchangiaji wa huduma za afya, yani user fee, na mchanganuo wa kila vyanzo hivyo ambao ningelipenda kusema ni kama ufuatavyo. Katika swala zima la ushuru wa huduma yenyewe imekusanya kwa 20% katika kipindi mpaka hivi sasa, ambao ni sawasawa na shilingi bilioni 75.03. Na ushuru wa mazao tumepata shilingi bilioni 68.14 sawa na 18%. Uchangiaji wa huduma ya afya umechangia jumla shilingi bilioni 38.62 sawa na 10%. Leseni za biashara umechangia shilingi bilioni 24.17 sawa na 6%. Na vyanzo vingine, nikisema vyanzo vingine ni vyanzo vingine vyote, swala zima la uuzaji wa viwanja vyote kwa ujumla wake umechangia kwa 46%. Katika jedwali hili au taarifa hii niliyozungumza hapa kuwa chanzo cha ushuru wa huduma, yani chanzo swala zima ushuru wa huduma umechangia, ndio chanzo ambacho kimeonekana kimekuwa na mchango mkubwa sana kwa kuchangia 20%, ikifuatiwa na ushuru wa mazao ambao umechangia kwa wastani asilimia 10. Hali kadhalika leseni za biashara umechangia asilimia 6. Aidha, chanzo cha uuzaji wa viwanja sio chanzo cha kudumu, ingawa katika kipindi cha Julai to Desemba 2020 umekusanya jumla ya shilingi bilioni 16.85 na kuchangia asilimia 4 ya mapato yote ya ndani, ambapo ukiangalia sasa katika eneo hili kama ushuru wa huduma umechangia asilimia 20, ukiangalia viwanja vimechangia asilimia 4 peke yake. Kwa hiyo unaona kwamba maeneo mengi sana swala la uchangiaji katika uuzaji wa viwanja imekuwa sio sustainable katika ukusanyaji wa mapato katika maeneo yetu. Ndugu wanahabari, uchambuzi na mwenendo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri katika kipindi hiki umefanyika kwa kuzingatia aina za halmashauri ambazo ni halmashauri za majiji, halmashauri za miji, halmashauri za manispaa na hali kadhalika halmashauri za wilaya. Aidha, uchambuzi huu unaainisha kiwango kidogo cha ukusanyaji wa mapato kwa kila mkoa. Inaainisha yao na jinsi walivyokusanya. Wao wameenda vizuri, wamekusanya asilimia 36. Kwa hiyo mkoa wa Katavi halmashauri zake zimekusanya kwa asilimia 62, lakini mkoa wa Simiyu halmashauri zake zimekusanya kwa wastani wa asilimia 36 ya makisio yake ya mwaka. Kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, Rukwa ambayo umekusanya shilingi bilioni 4.07. Kwa hiyo pale mwanzo tuliangalia halmashauri au mkoa halmashauri zake zifanya 8.13. Taarifa katika halmashauri ya jiji tunayo majiji hapa 6. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba, halmashauri ya jiji la Mwanza imeongoza kundi la halmashauri za majiji kwa kukusanya asilimia 39. Kwa hiyo ukienda kwa upande wa asilimia katika majiji yetu, jiji la Mwanza limefanya vizuri kwa kukusanya wastani wa asilimia 50, lakini jiji lililofanya vibaya kwa asilimia ni jiji la Dodoma lililokusanya kwa asilimia 36. Kwa upande wa manispaa, halmashauri katika mwezi wa Julai 2020 mpaka Desemba 2020, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni imeongoza kundi la halmashauri za manispaa ambayo imekusanya kwa asilimia 69 ya makisio yake. Katika kundi hili halmashauri ya manispaa ya Singida imekuwa ya mwisho ambapo imekusanya kwa asilimia 29. Kwa hiyo Kigamboni imekuwa ya kwanza kiasilimia kwa kukusanya kwa asilimia 69 na manispaa ya Singida imekuwa ya mwisho kwa kukusanya asilimia 26. Katika upande 67 ya makisio yake ya mapiji 22, lakini tuna halmashauri za wilaya 137 ambayo hizi ndio nyingi zaidi. Katika kundi hili kwa kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, halmashauri ya wilaya ya Masasi imeongoza kwa kukusanya kwa asilimia 88 ya makisio yake ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2021. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kishapu na Longido zimekuwa za mwisho katika kundi hilo kwa kukusanya chini ya asilimia 20. Hawa tumewagrupu pamoja kwa sababu katika halmashauri zote 185, halmashauri ya Longido na halmashauri ya Kishapu hawa wamekusanya chini ya asilimia 20 ndani ya miezi 6. Kwa hiyo hawa wamekuwa wa mwisho, wakati Masasi imekuwa ndio halmashauri ya mwanzo. Sasa naomba niwapatie taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri kuzingatia aina za halmashauri kwa kigezo cha wingi wa mapato. Tulimetoka sasa katika upande wa kiasilimia. Na sasa hivi nawapa taarifa kutokana na wingi wa ukusanyaji wa mapato. Katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, halmashauri ya jiji la Dodoma imeongoza kundi ya halmashauri ya majiji kwa kigezo cha wingi wa mapato kwa kukusanya jumla shilingi bilioni 18.53 na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imekuwa ya mwisho katika kundi hilo ambapo imekusanya jumla ya shilingi bilioni 5.66. Hii tunazungumza ni pato ghafi, sio asilimia. Fedha zilizokusanywa wingi ni kiasi gani? Kwa hiyo Dodoma imekuwa ya kwanza katika wingi kwa pato ghafi, kwa wingi wa mapato bila kujali asilimia yake, kwa kukusanya shilingi bilioni 18.53, na jiji la Dar es Salaam imekuwa ya mwisho kwa wingi wa mapato kwa kukusanya shilingi bilioni 5.66. Kwa upande wa manispaa, katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, kwa upande wa halmashauri za manispaa, manispaa ya Ilala imeongoza kwa kukusanya shilingi bilioni 30.7 na halmashauri ya manispaa ya Kigoma yani Ujiji imekuwa ya mwisho katika kundi hilo ambapo imekusanya jumla ya shilingi milioni 834.53. Kwa hiyo hapa unaona katika upande wa manispaa, manispaa iliongoza ni manispaa ya Ilala. Na kule mwanzo nimesema Manispaa ya Ilala yenyewe ndio imekuwa kinara, hata ukiweka majiji, halmashauri, miji, bado Ilala kwa pato ghafi wao walikusanya fedha nyingi sana kwa kukusanya shilingi hizo bilioni 30.7. Kwa hakika tunampongeza sana mkurugenzi wa Ilala kwa sababu pato ghafi ndio linaenda kujibu matatizo ya wananchi katika kuhakikisha jinsi gani inashughulikia ajenda ya kupeleka huduma kwa wananchi na swala zima la miradi mbalimbali ya uwekezaji. Katika halmashauri ya miji, katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, halmashauri ya mji wa Geita imeongozwa kwa wingi wa mapato katika halmashauri zote nchini za majiji, ambapo imekusanya jumla shilingi bilioni 5.6, na halmashauri ya mji wa Mbulu mkoani Manyara imekuwa ya mwisho katika kundi hilo kwa kukusanya jumla shilingi bilioni 522 milioni 522.71. Sasa tunaona kwamba Geita yenyewe ilikuwa ya kwanza katika halmashauri ya miji, lakini katika halmashauri ya mji wa Mbulu ndio imekuwa ya mwisho. Kwa upande wa halmashauri za wilaya, ambao nimesema hili ni kundi la nne sasa. Tumesema majiji, tumesema manispaa, tumesema miji, sasa halmashauri za wilaya ambao ziko 137. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba 2020, kwa kundi la halmashauri za wilaya, halmashauri ya wilaya ya Chalinze imeongoza kwa kukusanya mapato mengi ambapo imekusanya jumla shilingi bilioni 4.78. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Itilima imekuwa ya mwisho katika kundi hilo ambapo imekusanya jumla shilingi milioni 324.89. Ndugu wanahabari, naomba kutoa uchambuzi wa matumizi ya mapato ya ndani ya halmashauri. Katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2020, halmashauri zimetumia kiasi cha shilingi bilioni 212.11, ambayo shilingi bilioni 56, ambayo asilimia 56 ya mapato halisi ambayo ni asilimia 56 ya mapato halisi yaliyokusanywa. Kati ya matumizi hayo shilingi bilioni 113.05 zimetumika kwenye matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 99.1 zimetumika kwenye miradi ya maendeleo. Matumizi ya miradi ya maendeleo ni asilimia 47 ya matumizi yote. Mchanganuo wa matumizi hayo ni kama inavyoonekana kwenye jedwali ambalo liko hapa chini, ambayo inaonekana matumizi ya kawaida tumeainisha hapa pamoja na miradi ya maendeleo, jumla shilingi bilioni miradi ya maendeleo bilioni 99.06. Ndugu wanahabari, katika uchambuzi wa taarifa ya matumizi ya fedha ya mapato ya ndani katika kipindi cha Julai to Desemba kwa upande wa miradi ya maendeleo unaonyesha kuwa uchangiaji wa fedha za ndani katika shughuli za miradi ya maendeleo umezingatia halmashauri katika makundi makuu mawili. Kuna kundi la kwanza, kundi linalochangia fedha zake za ndani kwa asilimia 20 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na kundi la pili ni kundi linalochangia asilimia 40 ya fedha zake za ndani kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo makundi haya tumeyagroup katika maeneo mawili. Yale yenye mapato makubwa zaidi yanachangia asilimia 60 na yale yenye mapato madogo yanachangia kwa asilimia 40. Sasa katika kundi la kwanza lina halmashauri 169 ambazo zinatakiwa kuchangia asilimia 40. Katika kundi la kwanza lina halmashauri ambayo inatakiwa kuchangia asilimia 40. Halmashauri ya wilaya ya Njombe imeongoza kwa kuchangia asilimia 103 ya bajeti yake ya maendeleo, na halmashauri ya mwisho ilikuwa ni halmashauri ya mji wa Nanyamba. Kwa hiyo ndugu zangu, zile halmashauri ambazo zinatakiwa kuchangia kwa asilimia 40, halmashauri ya wilaya ndani ya Tanzania nzima iliyokuwa kinara kuchukua fedha zake nyingi kwenda kujibu matatizo ya wananchi ni halmashauri ya wilaya ya Njombe iliyoko mkoani kule Njombe. Na halmashauri ya mwisho imekuwa halmashauri ya Nanyamba, ambayo hii halmashauri ya Njombe tayari imepeleka zaidi ya asilimia 103. Yaani wamepeleka zaidi ya hata ile expectation, lakini Nanyamba imepeleka asilimia 1 tu kwa kipindi chote hichi. Na kundi la pili lina halmashauri 16 ambazo zinatakiwa kuchangia kwa asilimia 60 ya mapato yake ya ndani, ambapo katika kundi hili halmashauri ya mji wa Geita imeongoza katika kundi la kuchangia kwa kuchangia asilimia 62 hadi sasa ya bajeti yake ya maendeleo. Halmashauri ya wilaya ya Tandahimba katika kundi hili imekuwa halmashauri ya mwisho kwa kuchangia asilimia 3 tu kwa kipindi hicho ambacho kilikusanya fedha hizo. Kwa hiyo hapa utakuja kuona kwamba Geita imefanya vizuri katika halmashauri zile ambazo zinapaswa kupeleka asilimia 60, lakini na Tandahimba imefanya vibaya kwa sababu imepeleka asilimia 3 mpaka sasa.
Matumizi ya mapato ya ndani katika mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tumeelezea kwamba fedha hizi zinazokusanywa 10% zinatakiwa ziende zikajibu kwa mujibu wa sheria tuliyoitunga bungeni kwamba zikajibu swala zima la kupeleka mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambayo ni 10% inayogawanyika kwa wastani wa 4% 4 4 2, vijana 4, wanawake 4, hali kadhalika walemavu 2%. Katika kipindi cha Julai hadi Desemba, halmashauri zilitoa mikopo kiasi cha shilingi bilioni 22.33 kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ikiwa ni 35% ya bajeti ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu iliyopangwa ambayo ilikuwa shilingi bilioni 64.46. Kwa hiyo kipindi hichi cha miezi 6 tayari shilingi bilioni 22.33 zimeshaenda kwa jamii kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Uchambuzi wa taarifa unaonyesha kuwa halmashauri 14 zimechangia zaidi ya 75% ya bajeti yake ya mwaka kwa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na halmashauri 31 zimechangia kati ya 50% na 74 ya bajeti yake, na halmashauri 87 zimechangia kati ya 20% na 49 ya bajeti yake ya mwaka. Aidha, halmashauri 44 zimechangia chini ya 20% na halmashauri 9 hazijatoa kabisa kiasi chochote cha mkopo wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.